Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول فلا قبله شيء، وهو الآخر فلا بعده شيء، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو على كل شيء قدير. نعم المولى ونعم النصير. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وجلاء همومنا وأحزاننا سيدنا المصطفى محمد ابن عبد الله، خير من قام وصام وسجد وعبد، صلى الله عليك سيدي وسلم تسليما كثيرا كثيرا إلى يوم الدين، وعلى آلك وصحبك ومن والاك إلى يوم الدين والنشور. أما بعد. Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake kubwa kubwa na ndogo ndogo juu yetu, na baada kumtakia ziada tena ziada rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotuwezesha kufika katika viwanja kati ya viwanja vya peponi, atuwezeshe kuamka katika wakati wa usiku ambao anaupenda, wakati ambao tutamuomba dua na atazikubali dua zetu, tuseme amin. Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya katika viwanja kati ya viwanja vya peponi, raudhatun min riyadhil janna, atukusanye siku ya kiyama katika rehma zake na peponi pamoja, tuingize, tuseme amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, na katika muhadhara wa leo ambao unaitwa matunda ya kisimamo cha usiku au qiyamul layl, tutajua wazi kabisa namna gani watu waliotupita au as-salafu salih namna gani walikuwa wakiitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani walikuwa hawaujui usingizi, bali walikuwa hawaujui uvivu kabisa, wakafanya usiku ndio wakati wa ibada na kutafuta pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika muhadhara huu tutajua fadhila za kisimamo cha usiku au qiyamul layl, tutajua nyakati ambazo zinapendezwa kusali qiyamul layl, tutajua sera za wale ambao waliotupita na namna gani walikuwa wakimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakiitafuta pepo gizani. Tumsalie Mtume. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika katika Qur'ani takatifu amezungumzia fadhila za qiyamul layli au kisimamo cha usiku, akasema Subhanahu wa Ta'ala, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai al-layl, akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mola wako mlezi anajua ya kuwa hakika wewe unakesha karibu na theluthi mbili za usiku au nusu yake au theluthi yake. Na anasema pia Subhanahu wa Ta'ala, inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, hakika kuamka usiku kunawafikiana zaidi na moyo na maneno yake yanatua zaidi. Na anasema pia Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia sifa za waumini ya kwamba tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'a, mbavu zao zinaachana vitanda. Kwa sababu gani ya Allah? Kumwomba Mola wao mlezi kwa hofu na kutumaini. Na anasema pia Subhanahu wa Ta'ala katika fadhila za kisimamo cha usiku, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Je, afanyaje? Afanyaye ibada nyakati za usiku kwa kusujudu na kusimama, akitahadhari akhira na akitaraji rehma za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, katika sifa nyingine za waumini anasema Subhanahu wa Ta'ala, Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale wanaokesha kwa ajili ya Mola wao mlezi kwa kusujudu na kusimama. Na watafsiri wa Qur'ani wengi wanasema kwamba tafsiri ya aya ambayo inayosema wasta'inu bis-sabri was-salati, na tafuteni msaada kwa kusubiri na kwa kusali. Subra hapa ni subra ya jihadi nafsi ambayo unaifanya mtu kuamka kusali usiku. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, ana hadithi nyingi sana ambazo zinazungumzia fadhila za kisimamo cha usiku. Anasema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya kwanza, inna min al-layli sa'atan la yuwafiquha 'abdun muslimin yas'alu Allah ta'ala khairan illa a'tahu iyyah. Tumsalie Mtume. Hakika usiku gizani kuna saa ambayo hatoka mja au Muislamu kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kitu au khairi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atampa ombi lake au atamjibu ombi lake. Na katika riwaya nyingine, yasalu Allah khaira dunya wal akhirah wa dhalika kulli laila, awe katika wakati huo anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khairi za dunia na akhira, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa khairi hizo. Na kitu hiki ni kila usiku, yani kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa anazijibu dua za wale ambao watakao ufanya usiku ni mchana kwa ibada. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiumbe bora aliyesamehewa madhambi yaliyopita na yaliyochelewa, alikuwa akisimama kisimamo cha usiku au akisali qiyamu laili hadi miguu yake inavimba au inapasuka. Na alipoulizwa Nabii Aisha radhiallahu ta'ala anha, ya Rasulullah, ama qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ewe Mtume, kwa nini ibada yako ndio hii unasali sana? Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakusamehe madhambi yako yaliyopita na yaliyochelewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Hebu sikia jibu lake. Akasema, afala akunu abdan shakura, kwa nini sio mja wa Mwenyezi Mungu ambaye mwenye kushukuru sana? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kwamba wala in shakartum la azidannakum, na kwamba nyie mkinishukuru, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nitaongezeni matamtam zaidi, nitaongezeni katika fadhila zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua kwamba ameghufuriwa au amesamehewa madhambi yake yote hata yaliyochelewa, akazidi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu akiwa ana tamaa ya kheri kubwa zaidi na zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo hali ya Muislamu, hatakiwi kabisa ashibe na kheri hadi mwisho wake uwe peponi. Akimaliza hili anatafuta lingine, kamaliza hili hashibi na kheri hadi muntahahu yakunu aljanna, mwisho wake uwe peponi. Tumsalie Mtume. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwahusia mume na mke kuamka kusali kisimamo cha usiku. Tusikie kwa makini hadithi hii. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man istayqadha min al-layli, atakayeamka usiku, wa aiqadha imra'atahu, na akamwamsha mkewe, fasallaya rak'ataini, wakasali wawili hawa rakaa mbili, kutiba min adh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati, watu wawili hawa mtu na mke wake wataandikwa miongoni mwa wale wanaomtaja kwa wingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawake wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na wanaume wanaomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Fadhila gani ndugu zangu Waislamu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia mtu na mke wake kama wao watahusiana kuamka kusimama kisimamo cha usiku au qiyamul layl. Tumsalie Mtume. Na wewe ambaye uliyozoea kuamka kisimamo cha usiku qiyamul layl, ukaja kupitwa kwa usingizi na siku hiyo haukubahatika kabisa kuamka qiyamul layl, usingizi kwa kushinda, usihuzunike wala usisikitike, kwa sababu hebu sikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Ma min imri'in takunu lahu salatun bil-layli, hakuna mtu anakuwa juu yake kisimamo cha usiku au sala ya usiku, faghalabahu alaiha an-nawma, usingizi ukamshinda, Illa kutiba lahu ajra salati, isipokuwa mtu huyo ataandikiwa ujira wa sala ya qiyamul layli. Yani yeye amezoea siku hiyo, sio kwa maksudi sala ya usiku qiyamul layli ikampita, basi mtu huyo ataandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu za kusimama kisimamo cha usiku kama alivyozoea. Wa kana naumahu sadaqatan alayhi, na ule usingizi ule aliyoulala ni zawadi, sadaqa imetoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mja wangu pumzika. Tumsalie Mtume. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, afdalu salati ba'da al-maktuba qiyamul layli, sala iliyo bora baada ya sala za faridha ni qiyamul layli. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab, man nama an hizbihi au an shay'in minhu bil-layli faqara'ahu bayna salati al-fajr wadh-dhuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layli, atakaye lala ameweka uradi wa kila siku sali usiku. Sasa siku hiyo akalala mtu huyu hakusali usiku, au akalala kipande fulani cha usiku hakusali kama kila siku, akasali kidogo, basi mtu huyo akaja kusali zile sala zake za usiku baina ya alfajiri na dhuhuri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuandikia thawabu kama vile alisali usiku. Sala za wanaume na masahaba. Ndugu zangu Waislamu, wana maajabu katika kisimamo cha usiku au qiyamul layl. Utashangaa, utajua namna gani watu walikuwa wakitafuta pepo na sisi leo tunacheza namna gani. Umar ibn Khattab alikuwa yeye wakati anasali qiyamul layl akipitia aya fulani ambazo zinazungumzia akhira au mauti au aya ambazo zinautingisha moyo wa Muislamu au aliyekuwa na imani, basi Umar ibn Khattab alikuwa akianguka mgonjwa, anatembelewa siku nyingi nyumbani kwake kitandani kama vile mgonjwa, amepitia aya katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo tunahitimu mara 7 mara 8, lakini wala hatuathiriki. Turudi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ilikuwa ni hali ya masahaba. Sasa vipi hali yetu sisi ndugu zangu Waislamu katika enzi ya fitna hii? Sisi hatuna budi kupiga vita maasi ili tuweze kuzitakasa nyoyo zetu, turudi katika njia kama vile walikuwa masahaba kama huyu Umar. Qur'ani inamuuguza siku na siku, anatembelewa kama mgonjwa. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kana idha hadaat aluyun qama fayusma'u lahu dawi kadawi an-nahl hatta yusbih. Alikuwa yeye Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu akiamka kusali kisimamo cha usiku, basi wewe shtuka umsikie namna gani anasali. Basi ilikuwa inasikilizika kwake sauti kama sauti ya nyuki zinavolia, kama vile nyuki zinavolia kwa kulia wakati anazipitia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadi asubuhi, hali yake ndio analia. Uthman ibn Affan, khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imethibitika kwake kwamba alikuwa akihitimu msahafu mzima kwa usiku mmoja. Na wengine ambao waliolelewa na hawa hawakuwa tofauti sana na wao, ndugu zangu Waislamu. Huyu Sufyan Ath-Thawri alikuwa siku moja ameletewa chakula cha usiku, al-asha. Basi siku hiyo akala kupita kiasi, akashiba. Watu hawa walikuwa hawashibi hadi mbwewe. Muislamu hali hadi ikafika hali yake ndiyo hiyo. Basi siku hiyo amekula chakula cha usiku hadi akashiba. Sikia mtu huyu alisema nini alipojikuta kwamba ameshiba. Akasema, innal himara idha zida fi alafihi zida min amali, punda huyu akiongezwa chakula basi kazi yake itaongezeka. Basi mtu huyo alisali usiku mzima hadi asubuhi kwa sababu ameshiba. Taus At-Taus rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa yeye akilala kitandani, utafikiri kitu fulani unakikanga katika frampen kinahisi moto, kitu kiwe hai, umlete samaki uko hai, afu katika frampen iliyokuwa imepata moto yule samaki atajigeuza geuza namna gani? Basi huyu At-Taus alikuwa hali yake ndio hii, akiwa juu ya kitanda chake, hapendi kulala, anahisi kitanda hiki kama kimejaa miba cha moto, sitakulala. Kisha anasema nini? Hebu sikia maneno ya watu hawa.
Anasema tayyara dhikru jahannam nauma alabidina, kutaja jahannam, kutaja moto wa jahannam kumerusha usingizi wa wale ambao wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ibada ya haki. Usingizi umewaruka. Wakitajiwa jahannam tu basi usingizi unaruka. Utafikiri anakaangwa juu ya kitanda, kitanda cha moto kina miba, hata kulala. Ujanja huo tunao sisi, wao walikuwa hawana ujanja. Watu walikuwa wanatamani kuamka usiku, wanatamani usiku ufike na alfajiri ikianza kuchomoza, basi wao wanasikitika ajabu, kwa sababu inafika hadi asubuhi kutoka na wao bado hawajamaliza hamu yao na qiyamul layl. Huyu Al-Hasan rahmatullahi ta'ala alayhi aliuliza siku moja, ma balu almutahajjidina min ahsani nnasi wujuha, kwa nini hawa ambao wanaosali usiku nyuso zao ni nzuri kuliko wengine? Kwa nini wao ni watu wazuri kabisa kwa uso zao, uso zao nzuri zinapendeza, kwa nini? Hebu sikia watu hawa, sababu ya kupata nurun ala nur ni nini? Akamjibu huyu mtu, liannahum khalau birrahmani faalbasahum nuran min nur, nuran min nuri. Walipokaa chemba na Mwenyezi Mungu wakati watu wote wamelala, wao wakakaa peke yao na mwingi wa rehma Allah, basi alipoona kwamba wao wamekaa naye akawavalisha nuru kati ya nuru zake. Tumsalie Mtume. Wakavalishwa nuru za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hawa ambao wanaokaa gizani kutafuta pepo, zawadi nzuri ambayo wanapata ni nuru katika nyuso zao. Abdul Aziz Ibn Rawad alikuwa usiku kiingia, ndugu zangu Waislamu, anakiijia kitanda. Hivi vitanda leo ambavyo sisi tunatafuta kwa bidii sana, lazima ulalie raha, lazima ulalie kitanda cha 5 star, chini ya hivyo hukubali kabisa. Hebu sikia mtu huyu alikuwa anasema nini. Amekiijia kitanda chake siku moja, akawa anakipapasa hivi kwa mguu, kwa mkono wake, anapitisha mkono wake juu yake kitanda, kisha anakiambia kitanda hicho, innaka layyinun, ama kweli kitanda changu wewe ni walaini sana tena, wa wallahi inna fil jannati la alyanu minka, lakini uko peponi uko wallahi kiko kilicho cha laini sana kuliko wewe. Wala yazalu yusalli al-laila kullah, baada hapo anakaa kusali usiku mzima. Na huyu Al-Fudail ambaye alikuwa akisali usiku mzima, na ikifika alfajiri anaona bado hamu yake ya qiyamul layl hajaimaliza. Alikuwa anasema nini huyu Al-Fudail? Hebu sikia, anasema idha lam taqdir ala qiyamul layli wa siyami an-nahari fa'lam annaka mahrum wa qad kathurat khatayak. Ukijiona kwamba wewe hauwezi kusimama kisimamo cha usiku, qiyamul layl hauiwezi, na mchana hauwezi kufunga, basi ujue kwamba wewe umeharamishwa kheri nyingi sana. Kitu kingine ujue ya kwamba wewe madhambi yako au makosa yako yamekuwa mengi, zirudie hesabu zako. Ukijiona tu kwamba hauwezi kusimama qiyamul layl na mchana hauwezi kufunga hizi sunna qiyam, unafunga Ramadhani hadi Ramadhani, al-ithnin wal khamis, Jumatatu na Alhamisi haufungi, saumu zingine za tatawwu au nafla haufungi, basi ujue kwamba wewe umeharamishwa kheri nyingi, na sababu ya jambo hilo ni kwamba makosa yako au madhambi yako mwenyewe yamezidi. Tusikie kisa hiki ndugu zangu Waislamu. Hebu sikieni kisa. Palikuwepo mwanamke mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kwa Al-Hasan ibn Salih rahmatullahi ta'ala alayhi. Huyu Al-Hasan ambaye ni arbabu wa mwanamke huyu mfanyakazi kwake, aliamua katika wakati fulani kumuuza huyu mfanyakazi, akamuuza kwa watu fulani. Siku ya kwanza huyu mwanamke katika nyumba mpya aliamka usiku, katikati ya usiku, akaanza kuwaamsha watu wa nyumba, ya ahla albaiti salata salah, enyi watu wa nyumba hii, swala swala. Basi walishtuka watu hawa, wakaja kumuuliza huyu mfanyakazi, je, alfajiri imekwisha chomoza?
Alfajiri imefika? Alfajiri imeshatoka? Wameadhin alfajiri? Wanamuuliza. Huyu mfanyakazi akawauliza, ama tusalluna ghaira almaktuba, ni hamsali isipokuwa faridha tu? Wakasema ndiyo. Basi mwanamke huyu, hebu sikia alifanya nini. Sikia mwanamke huyu alifanya nini. Alifanya haraka sana kurudi kwa arbabu wake wa mwanzo Al-Hasan ibn Saleh. Akamwambia nini? Akamwambia, ya maulai bi'tani min qaumin la yusalluna illa almaktuba, umeniuza kwa watu hawasali isipokuwa faridha tu, watu wale, nirudisha haraka sana. Akamrudisha. Leo watu faridha wanaitupa, fa inna lillahi, faridha zenyewe wanazifanyia upuuzi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar, ahadi iliyoko baina yetu sisi na wao ni sala, na atakaiacha basi amekufuru. Huyu mwanamke anastaajabu watu qiyamu laili hawaijui, wanasali faridha tu. Akaona watu hawa haifai kabisa kuishi nao, haifai kabisa kufanya kazi kwao, kwa hiyo nirudi kwa arbabu wangu wa kwanza. Siku moja, ndugu zangu Waislamu, palikuwepo kijana ambaye alikuwa yeye yupo mbali na dini, lakini alikuwa anapenda sana kukaa katika vikao vya kutafuta ilmu. Vikao kama hivi hakosi kabisa. Akisikia tu sehemu fulani kuna muhadhara, kuna darsa, basi alikuwa ni wa kwanza kufika pale. Ikawa madarsa haya yanamuongeza imani. Baada ya muda sio mrefu, mama yake akafariki, imani ikamzidi, akarudi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akastaqimu, akawa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja anamwambia mwenzake, au mwenzake anamwambia kijana huyu, unaonaje kesho twende makaburini tukaone watu namna gani wanamkosha maiti, kisha tupate thawabu za kumbeba maiti na kumfukia au kuhudhuria janaza. Wakapatana kesho wakutane vijana wawili hawa. Siku ya pili yule kijana ambaye aliahidiana, huyu kijana ambaye aliyefiwa na mama yake, akaona kwamba mtu huyu amechelewa kumuijia, kumuulizia, akaambiwa kwamba jana alipoachana na wewe hakulala hadi asubuhi, na amekutwa amefariki katika msala wake akisali qiyamul layl. Mwisho mzuri wa namna gani, ndugu zangu Waislamu? Alikuwa mbali na Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu ukitubu tauba ya haki ukarudi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusababishia sababu ambazo zitakuweka kupata mwisho mzuri. Kijana huyu alipotubu tauba nasuha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfisha katika msala, bali akiwa anasali qiyamul layl. Mtu mwingine, ndugu zangu Waislamu, ambaye anaitwa Azhar ibn al-Mughith au Ibn Mughith, alikuwa ni katika watu wa qiyamul layl. Sasa siku moja alipolala akaijiwa ndotoni, akamwona mwanamke mzuri ajabu, mwanamke ambaye sio kama wanawake wa duniani, na anaonesha kwamba sio kiumbe wa duniani, mwanamke mzuri ajabu. Akamuuliza, nani wewe? Huyu mwanamke yupo ndotoni. Akamjibu huyu mwanamke na kumwambia, mimi Haura, mwanamke kati ya wanawake wa peponi. Huyu Azhar akamwambia huyu mwanamke, zawijni nafsiki, niozeshe nafsi yako, nataka kuoa. Huyu mwanamke akamjibu ndotoni, ikhtubni min sayyidi wa amhirni, nipose kwa Mola wangu, nipose kwa bwana wangu, tena utoe mahari yangu. Akamuuliza, mahari yako ni nini? Akamwambia, tuli tahajjudi, kusali sana usiku ndio mahari yangu, ili upate pepo na upate kuwapata wanawake wa peponi, basi mahari zao zinapatikana katika giza usiku, katika kisimamo cha usiku. Na huyu, ndugu zangu Waislamu, na wazungumzia wote hawa tupate kujua namna gani watu walikuwa watafuta pepo na sisi leo tupo hali yetu namna gani.
Huyu Wahab al-Yamani inasemekana kwamba hakuweka mwili wake kitandani kwa muda wa miaka 30. Miaka 30 upuuzi wa 5 star haujui. Miaka 30 kitanda hakijui kabisa kwa sababu ya qiyamul layli. Hebu sikia alikuwa anasema nini mwanazuoni huyo baada ya kumsalia Mtume. Anasema, la an ara fi baiti shaytana ahabbu ilayya min an ara wisada. Ni bora nione nyumbani kwangu shetani rajima ameingia kuliko nione mto. Ni bora nimuone shetani Iblisi ameingia nyumbani kwangu nimuone huyu hapa kuliko nione nyumbani kwangu mto. Liannaha tad'u ila an-nawmi, kwa sababu mto huo unakupendezea usingizi, unakuita uje kulala. Mimi upuzi huu siutaki, nataka ukiingia usiku basi nashindana na usingizi katika msala kumsalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika vitabu vya zamani inasemekana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, akielezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani mja wake wa haki, akasema Subhanahu wa Ta'ala, inna abdi alladhi huwa abdi haqqa, mja wangu yule ambaye ni mja wangu wa haki, la yantadhiru biqiyamihi siyaha diyaka, ni yule ambaye kuamka kwake hasubiri jogoo aliye. Hapana, sio huyo. Yani mpaka usubiri saa ikuamsha wakati wa alfajiri, sio wewe. Sio usubiri hadi usikie jogoo anawika ndio uamke, sio huyo. Mja wa Mwenyezi Mungu wa haki ni yule ambaye anaamka katika theluthi ya kwanza au nusu ya usiku au mwisho wa usiku kwa sababu ya qiyamul layl. Huyo ndio mja wa Mwenyezi Mungu wa haki, sio hawa wa kukoroma koroma usiku, sio wenyewe. Baada haya, ndugu zangu Waislamu, baada haya, hebu njooni tuzungumzie sababu dhahir zinazoonekana zitaweza kutusaidia sisi kuamka usiku ili tuweze kutoka hapa na faida kubwa. Tumsalie Mtume. Sasa ni njia gani za rahisi au ambazo zitakazo kurahisishia kuamka kisimamo cha usiku? Naomba tuzifahamu vizuri kabisa, ili waliokuwa wanapata tabu kuamka usiku tuanze kuamka, waliokuwa wamezoea kuamka usiku watafute sababu ambazo huenda zitawasaidia juu ya sababu ambazo wanazifanya kurahisishiwa kuamka kusali kisimamo cha usiku. Na katika sababu ya kwanza kabisa, na ni muhimu sana, usile sana chakula cha usiku. Lihurumia hilo tanki, usile sana. Sio lazima kuku na mhogo na sijui na nini na chutney lazima iwepo, hapana. Angalia, lihurumia hilo tanki, utashindwa kusoma qiyamul layl. Kisimamo cha usiku haitaki vyakula vyote hivyo. Hebu sikia shekhe mmoja alikuwa anasema nini? Anasema, maashira almuridina, enyi kundi la watu ambao mnaotaka kheri kubwa, kheri nyingi za Mwenyezi Mungu, la taakulu kathiran, msile sana, fatashrabu kathiran, mkila sana mtakuja kunywa sana, fatarqadu kathiran, mkaja mkalala sana, mjiwezi tena, mmejitupa vitandani kwa sababu ya kula sana, mkanywa sana, vitandani hoi. Fatatahassaru inda almauti kathira, mkaja kujuta wakati wa kifo sana tena sana. Kwa hiyo usile sana, ukila sana utakuja kunywa sana, na ukinywa sana na umeshalipakia hilo tanki utalala sana. Ukishalala sana basi usiku haujui tena, ni kukoroma tu. Kwa hiyo sababu ya kwanza na muhimu, Muislamu hatakiwi akawa mtu wa kula hadi kushiba. Nahnu qaumun la naakul wa idha akalna la nashba, sisi ni watu ambao hatuli na kama tukila hatuli hadi kushiba. Hiyo au haya ni maneno ya hikma ya Mtume wa hikma sallallahu alayhi wasallam. Sababu ya pili, Muislamu usijichokeshe sana, lakini usije ukasema kwamba tumeambiwa na shehe tusijichokeshe sana ukafanya uvivu kazini.
Tafuta sababu za kufanya kazi yako rahisi, kwa maana usije ukafanya mambo ambayo yatakuacha wewe hoi wakati unakwenda kulala ukashindwa kabisa, au ukashindwa na usingizi usiku. Jipumzishe utakapoweza mchana, jipumzishe kwa njia zozote ambazo zile zitakuwezesha wewe kusimama kisimamo cha usiku au kuamka usiku qiyamul layl. Usifanye kazi zitakazokuacha usiku haujiwezi chochote, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu mtu anatakiwa afikirie wale waliotupita namna gani walikuwa wakimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi leo faridha tunasali hivi hivi, yani tunazipitisha pitisha tu. Hebu ona namna gani watu wale walikuwa wakimwabudu Allah, alafu jipime wewe mwenyewe upo mbali namna gani na watu wale. Hebu tofautisha baina yako wewe na wao. Alafu katika sababu kubwa sana ambazo zitakusaidia kuamka usiku ni kupunguza usingizi mchana. Kuna baadhi ya watu wanasema bana, mimi usingizi wa mchana, huu usingizi wa mchana bana siupendi kabisa, ni usingizi wa wavivu. Sasa hebu sikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa hikma sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema qilu fa inna ash-shayatina la taqil, laleni mchana baada ya chakula cha mchana, maana ile baada ya dhuhuri ile, laleni mchana, kwani mashetani hayalali mchana. Sasa huu ni usingizi wa uvivu umeitoa wapi? Fatwa ya nani Sheikh? Kwa hiyo kulala mchana inakusaidia kupumzisha mwili wako na akili yako, ili wewe usiku unafika hauna usingizi. Lakini sio tena useme tumeambia kulala mchana uje kuniamkia magharibi kupoteza alasiri. Ujanja huo mbaya, ukatia fatwa zako. Unaambiwa ulale kidogo tu alasiri, uwe msikitini mwanaume na mwanamke uwepo msalani. Upunguze usingizi ili usiku uje kuamka qiyamu laili ukiwa wewe una nguvu, una nishati. Qilu fa inna shayatina la taqil, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alafu kitu kingine muhimu sana nacho ni kitu ambacho watu wengi sana hawawezi kukitegemea na kinamsaidia mtu kuamka kisimamo cha usiku au qiyamul layl, na ni muhimu sana. Muislamu anatakiwa ili aweze kuamka usiku akae mbali na maasi, kaa mbali na maovu, kaa mbali na madhambi. Maasi, ndugu zangu Waislamu, katika ubaya wake yanaupa moyo ugumu, yanauweka moyo wako mbali kabisa na sababu za kutafuta kheri au rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuamka usiku inakuwa ni kitu kigumu sana kwako wewe. Na katika maasi ambayo anatakiwa Muislamu zaidi akae nayo mbali, maasi yote anatakiwa akae nayo mbali, lakini kuingiza katika tumbo lako chakula cha haramu, kama ni riba, kama ni wizi, kama ni udanganyifu, usiingize katika tumbo lako chochote kilichokuwa kinatokana na asili ya haramu. Kwa sababu Al-Hasan aliambiwa siku moja na mtu mmoja, akaambiwa, ya Aba Said, inni abitu muafan wa uhibbu qiyamu al-layli wa a'idda tuhuri fama bali la aqum. Anaambia, ewe Abu Said, mimi nikilala nalala na afya tele na ninapenda kuamka usiku kusali, tena ninalala na tahara, nimeshafanya udhu wangu kamili. Sasa kitu gani kinaacha mimi nisiamke? Akamjibu nini? Dhunubuka qayyadatka, madhambi yako yamekufunga katika jela ya kitanda, kwa hiyo huwezi kuamka. Madhambi ndiyo sababu. Ndio maana wazee wa zamani wakasema nini? Wakasema kam min aklatin mana'at qiyamu layla, matonge mangapi, vyakula vingapi vilikuwa sababu ya kumkataza mtu asiamke usiku. Wa kam min nadhra mana'at qira'ati sura, na kutazama mara ngapi kwa haramu kulimkataza mtu au kulimweka mbali mtu na kusoma sura. Wa innal abda la yaakulu akla, na hakika mtu hula chakula fulani, au yafalu fi'la, au hutenda amali fulani, fayuhramu biha qiyamu sana, anaharamishwa kwa hiyo kitendo kimoja au kutazama au kufanya dhambi fulani, anaharamishwa kusimama mwaka mzima kwa sababu ya dhambi moja. Kwa hiyo katika sababu muhimu sana za kumwezesha Muislamu kuamka kisimamo cha usiku au qiyamu laili Ni kukaa mbali na maasi, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, kheri inavuta kheri na shari inavuta shari. Fakama anna salata tanha an alfahshai walmunkar, kama vile sala inakataza machafu na madhambi, kadhalika alfahshau tanha an salati wa sairi alkhairati, vile vile madhambi au machafu au maovu yanakukataza usisali na yanakukataza usifanye amali njema zote. Hizi ndugu zangu Waislamu ni sababu ambazo zinaonekana mtu ukimwona unamuona nazo, lakini kuna sababu ambazo zimefichama ndani ya mtu, nazo zinamsaidia kusimama kisimamo cha usiku au qiyamul layl. Tumsalie Mtume. Ya kwanza kabisa katika sababu hizo, mtu uwe na usalama wa moyo. Hizi husda au bughudhi kuwachukia ndugu zako Waislamu, au kuwa na tabia ya undani unawawekea ndugu zako Waislamu vitu alghil, husda au chuki katika moyo wako, ni sababu ya kukataza wewe usiamke kisimamo cha usiku au qiyamul layl. Rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, tuseme amin. Sababu ya pili, epukana sana na bid'a. Mabid'a bid'a haya, sijui kufanya nini, sijui kusoma qul wallahu 10 juu ya sathi, sijui kwenda kufanya nini kwa washirikina. Mabid'a bid'a haya yanakataza kuamka yani qiyamul layl, au kushughulika sana na dunia. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, mtu wa dunia dunia huyu anayependa dunia sana, anayetafuta cheo, anayetafuta kuzaa zaidi ya jirani wake, anayetafuta mali au anatafuta majumba mengi, gari nzuri, hawa dunia dunia hawa sio watu wa usiku kabisa, hawaamki. Kwa sababu hata ikitokea ameamka mtu huyu, sala yake itakuwa ya namna gani? Je, itakuwa ni sala ya kutoa machozi? Hapana. Je, itakuwa ni sala ya unyenyekevu? Hapana, tena hapana. Je, itakuwa ni sala ile ambayo anayekubali Mwenyezi Mungu? Sio huyu. Ni mtu ambaye inakubaliwa sala yake ni yule ambaye ataitupa dunia mbali, akakaa katika msala wake yeye na Mwenyezi Mungu, hajui kingine. Lakini mtu huyu wa kidunia dunia, fikra zake zitakuwa kesho nitapata Mercedes au vipi, kesho sijui yule jamaa atanipa cheo changu au kitacheleweshwa hadi mwakani. Yeye hata wakati wa swala ambayo itampeleka peponi yupo duniani. Kwa hiyo kushughulika sana na dunia, kushughulika na mambo ya bid'a bid'a haya yanakuacha mtu usisimame kisimamo cha usiku, au hata ukisimama uharibu sala yako. Ndio maana mshairi mmoja akasema nini? Yukhbiruni albawabu annaka naimun wa anta idha stayqadhta aidan fanaimu. Ananiambia huyu korokoroni kwamba wewe umelala na wewe hata ukiamka umelala, yani wewe sawa sawa tu. Ndio maana mtu anakuja kuamka sala alfajiri, sisemi qiyamul layl, anakwenda yeye kwa sababu amejichokesha siku nzima, alafu amekaa yeye kutafuta dunia sana hadi akija kusali, sisemi qiyamul layli, akija kusali sala alfajiri anafungua mdomo kama mamba kwa miayo, anaweza kukumeza wewe. Hamna unyenyekevu, haujatafuta sababu za kusali qiyamul layl au sala alfajiri kama inavyotakiwa. Na somo letu leo qiyamul layl, lazima mtu utafute sababu za kuacha wewe usali qiyamul layl, umepumzika, ukifika pale katika msala unaanza sasa ibada bila kufikiria mambo mengine. Kitu kingine ambacho kipo kinahusu moyo wako, lazima uwe na hofu katika moyo wako. Yaani mtu ukikumbuka kesho, na kesho hapa sio kesho Jumapili, kesho akhira, ukikumbuka kwamba kuna moto wa Jahannam, ukakumbuka adhabu za kaburini, ukakumbuka kwamba mbele yako huenda kuna mabaya na hamna anayeweza kukuokoa na yote haya isipokuwa amali zako njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza, kisha rehema zake Subhanahu wa Ta'ala na amali zako, basi mtu bila shaka utajitahidi sana katika ibada, hasa ukijua kwamba katika wakati hizo nyakati za usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua. Basi bila shaka mtu wewe ukijua maana nzuri ya qiyamul layl itakuwa ni kitu muhimu sana kwako wewe qiyamul layl, na utaanza kuamka. Na bila shaka usingizi utakuwa ni kitu yani utakuwa haupendi kabisa usingizi, utakuwa unafadhilisha mtu ukae usiku mzima unasali kuliko upuuzi wa kulala, usingizi au kulala mtalala mchana. Anasema kijana mmoja alikuwa mdogo, ameijiwa akaambiwa, si inakutosha wewe bado mdogo, Usali nusu ya usiku au usali robo ya usiku afu ulale, bado mdogo, kwa nini unajisumbua namna hii? Akajibu nini kijana huyu? Hebu sikia. Anasema idha dhukirat an-nar, ukitajwa moto wa jahannam, ishtadda khawfi, hofu yangu inazidi, uoga wangu unakuwa mwingi, unazidi. Wa idha dhukirat aljanna, na zikitajwa bustani au pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ishtadda shauqi, nazidi kuitamani kuipata hiyo pepo. Fala aqdiru an anam, kwa hiyo siwezi kabisa kulala. Nachanganya uoga wa kuogopa jahannam na kutamani sana kuingia peponi. Kwa hiyo nani akiwa katika hali hii atapata usingizi? Mimi sio mtu huyo. Mimi natafuta pepo na naogopa sana ghadhabu au adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ndugu zangu Waislamu, ili mtu uweze kuamka kisimamo cha usiku lazima usome au usikie fadhila zake. Leo tumezungumzia fadhila na watu namna gani walikuwa wanakichukia kitanda namna gani. Ni bora aone shetani katika nyumba yake kuliko kuona kitanda au kuona mto namna gani. Sasa mtu ukisikia fadhila za kisimamo cha usiku ukajua thawabu zake ambazo Mwenyezi Mungu ameandalia watu hawa, na kwamba wakati huo ni wakati wa kujibiwa dua, yote haya ukiyajua, basi itakuwa ina kadri kubwa sana moyoni mwako qiyamul layl. Kwa sababu kuna baadhi ya watu sema qiyamul layl ni bana ya watu bana wengine. Kwa nini isiwe yako wewe? Wale watu wanapata thawabu zao na wewe hautapata chochote katika thawabu zao, kwa sababu siku ya kiyama, wala taziru waziratun wizra ukhra, hamna mbebaji atakayebeba mzigo mwingine. Wewe ni wewe, ulisali kama yule au ulipuuzia ukasema qiyamul layl ni ya watawa, kwa sababu ukifanana nao utakuwa nao, na kama wewe utafanana na watu wengine utakuwa na wengine. Kwa hiyo hawa walikuwa na maabudu namna hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe je, vipi hali yako? Mwanamke mmoja, ndugu zangu Waislamu, hebu tusikie kisa hiki. Alikuwa yeye mume wake amekwenda vitani. Hebu sikia watu hawa, utashangaa. Mume wake amekwenda vitani, ikafika siku mume wake anarudi kutoka vita hivyo, akawa anamsubiri, amejipamba mashaallah, amejiremba kwa ajili ya mume wake, kitanda amekitayarisha mashaallah, manukato, kila kitu, chumba kinanukia namna hii, yaani ukilala pale siku sita huamki. Mume wake amerudi kutoka safari, kutoka vitani, akapitia msikitini kusali, amerudi usiku, akapitia msikitini kusali rak'ateni shukr, au kusali kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amefika nyumbani kwake salama. Hakurudi hadi asubuhi. Mke wake anasubiri nyumbani, akauliza, vipi, mbona hukurudi tena? Tunajua upo mjini wewe, mbona haukuja nyumbani? Akamjibu mkewe na kusema, wallahi inni kuntu atafakkaru fi huri aljanna, nilipoanza kusali pale nikaanza kufikiria na kuwakumbuka wanawake wa peponi, tula al-layli, usiku mzima. Fanasaitu zawja, nikamsahau mke, wanasaitu almanzila, nikasahau na nyumba. Faqumtu tula lailati shauqan ilaiha, nikasali kisimamo cha usiku usiku mzima nikitamani kumpata yule hurul ain. Tumsalie Mtume. Watu hawa walikuwa wakiingia msalani, basi upuuzi wa kufikiria dunia hamna tena, wanaingia katika yani dunia nyingine kabisa, dunia ya pepo. Jambo lingine ndugu zangu Waislamu ambalo litakusaidia kusimama usiku ni kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yawepo mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyoyo zetu, ukaweka akilini ya kwamba wakati, yani mtu duniani mtu wa kawaida tu akaambiwa kwamba mpenzi wako utakutana naye shati al-hubba, usijui wapi utakutana, basi atakaa nasubiri wakati saa ile ifike, yani dakika kwake itakuwa kama mwaka, nasubiri saa ngapi itafika wakati nikutana na habibti, nikutana na mtu fulani, ana hamu sana kukutana naye. Sasa vipi mtu ukimpenda Mwenyezi Mungu na ukajua kwamba wakati wa kukutana naye ni usiku gizani, itakuwa vipi hali yako? Fa idha ahabba al-abdu rabbah, mja wa Mwenyezi Mungu akimpenda Mola wake, ahabba la mahala alkhalwata bih, atapenda bila shaka kukaa naye chemba peke yao.
Kama duniani mtu ukimpenda mke wako utapenda ukae naye peke yenu katika hivi hivi. Sasa ukimpenda Mwenyezi Mungu vile vile, ukimpenda mahaba ya haki, basi bila shaka utapenda sana, utatamani sana kukaa naye chemba peke yenu. Tena tumsalie Mtume. Kwa hiyo mtu ukimpenda mwenzako utatamani sana kumuona, lakini ukimpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahaba ya kweli, sio mahaba ya maslaha. Unampenda Mwenyezi Mungu kwa sababu akuingize peponi na akukinge na moto wa jahannam. Mahaba ya kupenda dhati ya Mwenyezi Mungu mwenyewe na mtume wake, unawapenda wao sio kwa maslahi fulani. Sasa ikifika hivyo, utapenda kukaa naye chemba pekee yenu wewe naye Subhanahu wa Ta'ala, katika wakati ambao unakutana naye. Na wakati ambao unakutana Mwenyezi Mungu ni wakati wa usiku gizani. Hapo sasa mtu unapata utamu wa kumnyenyekea Subhanahu wa Ta'ala. Na ukipata huo utamu wa kukaa na mpenzi wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka utakuwa auhisi usiku namna gani unakwenda hadi hapo patakapofika alfajiri imechomoza au imetoka. Wallahi unasema ya alfajiri saa ngapi imetoka, mbona sikuhisi? Kumbe umekaa unasali, umekaa na mpenzi wako Subhanahu wa Ta'ala usiku mzima bila kuhisi. Hii ndio hali ya watu waliojua kumwabudu ibada ya haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu niambie ndugu yangu Muislamu, ukiambiwa sasa hivi nyuma ya pazia hii kuna mpenzi wako na wewe unampenda ajabu, bila shaka utatamani sana usikie angalau sauti yake. Utaburudika hata kusikia sauti yake, sio lazima umuone. Ukiambia kuonana haiwezekani, eh? Hivyo hivyo Mwenyezi Mungu kuonana haiwezekani. Kwa hiyo ile wakati wewe unasoma Qur'ani, alhamdulillah, unakuwa unazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku. Sasa hiyo ikiwa wewe umefika kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, giza ndio itakuwa hiyo pazia, na maneno ambayo utakuwa unazungumza naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sala yako katika qiyamul layl. Utakuwa hapo umemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kisha ndugu zangu Waislamu, huu usiku huu unagawanyika katika sehemu nyingi, kila mmoja kufatana na uwezo wake kusimama kisimamo cha usiku. Tusikie kwa makini, kwa sababu hapa kuna mahesabu. Kama tunavyojua ni kwamba theluthi ya tatu ya mwisho ya usiku ndio inapendeza kusali qiyamul layl. Na inahesabiwa vipi? Ebu ona adhana ya magharibi inaadhiniwa saa ngapi na adhana ya alfajiri inaadhiniwa saa ngapi? Hesabu masaa mangapi baina almagharibi na alfajiri, alafu zigawe mara tatu saa hizo, utapata masaa theluthi ya tatu ya mwisho usiku inaanza saa ngapi? Hapo ndiyo qiyamul layli inapendeza zaidi katika thuluth al-akhir min al-layl. Lakini wanazuoni hasa al-Imam al-Ghazali ameugawa usiku katika sehemu zifuatayo. Kuna watu ambao waliosifika kusimama kisimamo cha usiku usiku mzima, yani wao walikuwa upuuzi wa kulala usiku wa Musa miaka 40, miaka mpaka wamekufa, usiku hawalali. Sasa ilikuwa vipi hali yao ndugu zangu Waislamu? Watu hawa walikuwa wanasali usiku mzima kwa udhu wa isha. Tumsalie Mtume. Hebu ona hali yao, udhu wa isha hii, sala isha hii, wakitawadha udhu wa isha, basi udhu huo huo wanasali kwa huo udhu qiyamul layli usiku mzima hadi alfajiri inatoka. Na katika hawa waliosifika na ibada za namna hii, Fudail ibn Iyad wa Kuhmus au Kahmas ibn al-Manha. Huyu Kahmas, hebu sikia alikuwa anasema nini au alikuwa kazi yake namna gani. Katika kitab Ihya Ulum ad-Din cha Imam al-Ghazali anasema kama mtu huyu alikuwa anahitimu kwa mwezi mmoja Qur'ani mara 90. Alikuwa anahitimu Qur'ani kwa mwezi mara 90, na sura hizi ambazo hakuzifahamu alikuwa anazirudia tena. Hebu sikia namna gani watu hao walikuwa wakimwabudu Allah. Na katika Madina waliosifika kusali qiyamul layli usiku mzima kwa udhu wa Isha, Abu Hazim wa Muhammad ibn al-Munkadir wa ghairuhum kathir, na wengine wengi. Hawa walikuwa wanasali usiku mzima, hawajui kulala watu hawa.
Na kuna aina nyingine ya qiyamu layl, kusali nusu ya usiku. Kusali nusu ya usiku. Tumsalie Mtume. Kuna aina nyingine ya qiyamu layl, nayo ni kusali nusu ya usiku. Kwa maana tusikie kwa makini hesabu hizi. Unalala theluthi ya mwanzo ya usiku. Mwanzoni unalala katika theluthi ya mwanzo ya usiku. Hesabu theluthi maana yake nini? Alafu unaamka kusali, kisha unalala as-suds, 1/6 ya usiku iliyobaki. Unaamka mwanzoni, unasali theluthi ya mwanzo umelala, alafu unaamka katikati ya usiku unalala, unasali qiyamu layl, alafu suds 1/6 ya usiku iliyobaki unalala kujiandaa kusali alfajiri. Unaamka alfajiri baadaye. Kwa sababu Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya isha husali rakaa 4 kisha analala. Hii ni aina moja kati ya aina za kusali qiyamul layl. Unakuwa nusu ya usiku umesali qiyamul layl. Aina nyingine, aina ya tatu, kusali theluthi ya usiku. Nimezungumzia namna gani unahesabu theluthi. Magharibi na isha magharibi na alfajiri saa ngapi? Wakati huu ulio baina ya magharibi na isha unaugawa kwa tatu, unapata theluthi ya usiku iko wapi? Kwa hiyo unachagua usali theluthi gani utakayochagua mwenyewe. Na hii unalala nusu ya mwanzo ya usiku. Ukitaka kusali theluthi ya usiku, nusu ya kwanza ya usiku unailala. Unaamka kusali theluthi ya katikati ya usiku, alafu asuds 1/6 ya mwisho unapumzika. Hiyo ya pili, mkipata kanda au kaseti mtazielewa vizuri. Hapo mahesabu yanaweza kubabaisha kidogo. Anasema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha akizungumzia kiamu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha autara, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akishasali witri min akhir al-layli, katika mwisho wa usiku, fa in kanat lahu haja ila ahli, akiwa ana haja yote kwa wake zake, dana minhunna, huwaendea, wa illa tajaa fi musallah, la sivyo alikuwa anajipumzisha analala katika msala wake, hatta yaatiyahu Bilal, hadi amwije Bilal kumwamsha Mtume kuambia sala, au aadhan Bilal kwa sala. Kwa maana ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala baada ya Isha, kisha anaamka kusali na analala tena kabla alfajiri kwa kidogo, kwa sababu aende kusali faridha kwa unyenyekevu. Haitakiwi mtu ukaharibu faridha kwa sababu ya nafla. Uende ukisali faridha ya alfajiri ukiwa wewe una nishati na una nguvu ya kutosha. Hadi imefika ndugu zangu Waislamu kwa Abu Huraira, wakasema kwamba hii ndiyo qiyam ya Nabii Daud, na kulala kidogo kabla alfajiri. Wanazuoni wengine wanasema kwamba hadhihi daj'a qabla subhi sunna, ni sunna kulala kabla ya sala alfajiri kidogo, upate nishati ya kumwabudu Allah katika sala alfajiri kama inavyotakiwa, sio miayo miayo bila ukasali alfajiri bila unyenyekevu. Aina ya nne ya qiyamul layl ndugu zangu Waislamu ni kusali 1/6 ya usiku au 1/5 ya usiku, as-suds au al-khums ya usiku, na unasali qiyamul layl. Njia hii inapendeza ukiisali katika nusu ya usiku ya kabla alfajiri. Unasali, ukiisali katika nusu ya usiku, unaisali njia hii, unaisali katika nusu ya usiku na kabla ya suds au 1/6 ya mwisho ya usiku. Sijui mmenifahamu? Inapendeza njia ya tano hii kusali suds au khums al-layl, ukisali katika nusu ya usiku na kabla ya suds ya mwisho ya usiku, katikati ya usiku unaisali. Njia ya tano ni njia ambayo haina mpangilio wote, hauchukui yule wala ile wala hii. Kuna mpango, haina mpangilio fulani. Yani wewe unakuwa unashindana na usingizi. Mwanzo wa usiku unasali qiyamul layl, usingizi ukishinda unalala. Ukiweza usingizi unaamka unasali.
Ukikushinda usingizi unalala, ukiushinda usingizi unaamka kusali qiyamul layl. Katika usiku mmoja unakuwa umelala mara mbili na umesali qiyamul layli mara mbili. Na hii hakika ndugu zangu Waislamu, njia hii ndiyo jihadi. Unakuwa upo katika munafasa, mashindano makubwa baina wewe na usingizi. Usingizi unaushinda mara unakutoa, yani game umeitoa, game umeushinda. Njia hii ndiyo inafaa kabisa na ni nzuri sana, ni ngumu lakini ndiyo nzuri sana kuliko zote, na atakaiweza ni nzuri zaidi. Kwani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana mpangilio fulani katika kiamu zake. Kwani maneno yangu haya inathibitisha aya katika Qur'an takatifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai al-layli wa nisfahu wa thuluthahu, hakika Mola wako mlezi Subhanahu wa Ta'ala anajua ewe Muhammad ya kuwa hakika wewe unakesha karibu ya theluthi mbili za usiku au nusu yake na theluthi yake. Kuna nusu ya usiku, kuna theluthi au nusu ya, yani kama kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya zote hizi, kwa maana akawa hana mpangilio fulani. Na hali hii haikuwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, kwa sababu mwisho wa aya hii anasema subhanahu wa ta'ala, wa ta'ifatan min alladhina ma'ak, na baadhi ya watu walio pamoja na wewe kadhalika wanasali kama wewe, ina maana masahaba wake. Na njia ya uvivu, njia ya sita ya qiyamul layl, njia ya uvivu, njia ya wavivu, njia iliyokuwa nyepesi kabisa ya kusali qiyamul layl, yani wewe ufanye njia ndogo kabisa, ni kuamka kusali usiku rakaa mbili au nne sana sana. Usali rakaa mbili au rakaa nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Bi Aisha alikuwa anasali rakaa 11, 8 qiyamul layli na 3 witri. Sasa hizo qiyamul layli hizo rakaa 8 hizo usiulize uzuri wake na utamu wake za Rasul sallallahu, yani yeye alikuwa anamaliza Al-Baqara wa Ali Imran wa Nisa zote anazipitia katika rakaa moja. Uthman bin Affan alikuwa anamaliza msahafu mzima usiku. Sasa hii kuamka usiku na hebu fanyeni hata hii ndugu Waislamu, hii italeta nyingine. Amka usiku kama ndio unaanza qiyamul layli, amka usiku sali rakaa mbili au sali rakaa nne. Na kama mwanamke umezoea kusali qiyamul layli ukawa sio tahara, upo katika hali ya hedhi au siku zako, amka, amka, fanya tahara, alafu ukae jihifadhi vizuri, amka katika msala wako, mtaje, mdhukuru, muombe Allah dua katika wakati huo, na wewe utakuwa umepata ujira wa kusali qiyamul layl kama umezoea, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhadithia kwamba utapata thawabu, innamal a'malu binniyati. Wewe ungekuwa tahara, amali kufuatana nia yako, ningekuwa leo na tahara leo, basi qiyamul layl leo ingenikoma, ningesali hadi asubuhi leo. Kwa hiyo mwanamke akiwa katika hali hiyo aamke aende kusali, kuomba dua, asisio kusali mwanamke katika hali hiyo asali, aombe dua, afanye istighfar nyingi, amdhukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama utashindwa kabisa njia zote nimekupa ndugu yangu Muislamu, basi usiache kusali baina al-ishaaini, usiache kusali baina magharibi na ishaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia fadhila za baina ya magharibi na ishaa, anasema man salla baina al-maghribi wal-isha, atakayeongeza sala za nyongeza baina magharibi na isha, fadhalika salatu al-awwabina, sala ya namna hiyo ni sala ya wale wanaomrudia sana Mwenyezi Mungu. Al-awwabina ni wale wanaotubu sana, wanaorudi kwa Allah kwa wingi. Wale unaandikiwa wewe sala yako ni katika sala ya awwabina, kama Nabii Ibrahim, innahu awwab, alikuwa awwab, anarejea sana kwa tabia ya Nabii Ibrahim unakuwa nayo. Ibn Mas'ud, ndugu zangu Waislamu, msahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwahi kuonekana kabisa kabisa katika maisha yake baina ya magharibi na isha isipokuwa yeye yupo katika msala anasali. Sasa ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, kuna siku ambazo zinapendeza zaidi kusali qiyamul layl. Muislamu aliyekuwa na imani ya haki anatakiwa asali qiyamul layl kila siku, lakini kuna baadhi ya siku zina fadhila zake kubwa na Muislamu hatakiwi kabisa kughafilika nazo. Na leo hebu njooni tujue siku hizo, kwa sababu kama vile biashara za dunia zina msimu wake, Vile vile ibada zina msimu, na misimu hiyo ujira au thawabu zinakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo Waislamu, fungueni masikio ili tupate kujua ni siku gani hizo ambazo zina thawabu nyingi. Tumsalie Mtume. Ni miusiku gani? Nazungumzia miusiku mimi, sio siku. Miusiku gani ambayo ina thawabu zaidi? Siku tano katika mwezi wa Ramadhani zinapatikana wapi siku hizo? Katika al-ashru al-awakhiri. Muislamu anatakiwa asali qiyamu laili sana katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesali qiyamu laili katika mwezi wa Ramadhani kwa imani ya kwamba hiyo ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatarajia thawabu njema kutoka Mwenyezi Mungu, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake yote aliyopita. Kwa hiyo Muislamu asali sana kiamu katika mwezi wa Ramadhani, lakini kuna siku ambazo zina umuhimu zaidi, nazo ni siku 10 za mwisho. Na katika siku 10 za mwisho hizo kuna siku tano: tarehe 21, tarehe 23, tarehe 25 na tarehe 27 na tarehe 29. Kwa sababu katika tarehe hizi, tarehe za witri, Muislamu unakuwa unatarajia pawepo Lailatul Qadri, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Usiku mwingine ambao unapendeza kusali qiyamul layl ni tarehe 17 Ramadhani. Usiku huu kwa nini una kheri nyingi? Kwa sababu asubuhi yake ndiyo vilitokea vita vya Badri, yauma altaqa aljam'ani, yauma alfurqan, siku ambayo palijulikana haki na batili ziko wapi. Asubuhi yake tarehe 17 vilitokea vita vya Badri. Kwa hiyo usiku wake inapendeza Muislam kwa usali qiyamul layl. Usiku wa kwanza katika Muharram, tarehe ya kwanza katika mwaka wa Kiarabu vile vile. Alafu usiku wa Ashura, 10 Muharram, siku ya Idi, usiku wake qiyamul layl ina thawabu nyingi. Usiku wa kwanza wa Rajab, tarehe 1 Rajab, usiku wake unasali qiyamul layl ina thawabu nyingi. Tarehe 15 katikati ya mwezi wa Rajab ina thawabu nyingi. Na tarehe 27 Rajab, tarehe 27. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Kama wanavyosema wanazuoni wengi, tarehe 27 ndiyo tarehe Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa miujiza miwili, miujiza Isra na Mi'raj. Kwa hiyo inapendeza, na kuna ikhtilafu nyingi katika tarehe hii, lakini wanazuoni wanasema ni vizuri mtu, wengine wanasema ufunge mchana na usiku usali qiyamul layl. Vile vile ndugu zangu Waislamu, tarehe 15 Shaaban inapendeza kusali qiyamul layl na usiku wa Arafa, usiku wa Arafa ambayo inatakiwa watu waliokuwa nyumbani wafunge siyam na usiku wasali qiyamul layl, waliokuwa haji wasifunge saum kama wataweza kusali, wanafunga, hawafungi waliokuwa haji. Lakini cha muhimu katika mhadhara huu kwamba tarehe 9 yaumu Arafa ni yaumu nzuri sana, usiku mzuri, usiku wake ni mzuri sana kusali qiyamul layl. Alafu ni usiku miwili ya Eid, Eid al-Hajj na Eid al-Adha. Alafu siku ya Ijumaa inapendeza vile vile, siku 10 za mwanzo za Dhulhijja, tarehe 11 na tarehe 12 na tarehe 13 za Dhulhijja, ayamu tashriq, qiyamul layli, kisimamo cha usiku pia kinapendeza sana. Vile vile Jumatatu na Alhamisi, Jumatatu na Alhamisi. Kwa nini? Kwa nini Jumatatu na Alhamisi qiyamul layli inapendeza? Muislamu anatakiwa Jumatatu na Alhamisi afunge sunna. Jumatatu ufunge, Alhamisi ufunge, Na kama haupo katika tahara mwanamke, utie nia yako, utapata thawabu zako. Usiku usali qiyamul layli kama uko tahara, au mwanaume asali qiyamul layli, kwa sababu Alhamisi na Jumatatu amali za waja zinapelekwa mbinguni, zinainuliwa mbinguni. Kwa hiyo mtu anatakiwa akutwe na yote haya kuinuliwa amali zake mbinguni, akutwe amefungwa na usiku amesali qiyamul layl. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, katika fatwa za Samahat Sheikh Ahmed Al-Khalili, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, anauliza: idha salla al-muslim al-witra thumma bada'a lahu an yatanaffala bi shay'in min ar-rak'at fahal lahu dhalik? Muislamu akisali witri, ameshasali witri. Tunakuja swali mliouliza, Muislamu ameshasali witri kisha akataka kusali nafla baada ya witri, je, anaweza kusali baadhi ya rakaa? Anasema Samahat Sheikh Ahmed, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, La yasihhu tanaffula ba'da alwitri, haifai kusali nafla baada ya witri. Ukishasali witri haifai kusali witri, kwa haifai kusali nafla. Lakini waman shaa tanaffula ba'da al-itari falyanam, atakayetaka kusali nafla baada ya witri basi kwanza alale, kabla an yatanaffal, kabla hajasali nafla. Wa illa, la sivyo, akhara alwitra wa qadima an-nafla, la sivyo anataka nini? Uakhirishe witri, iakhirishe witri hadi mwisho wa usiku, alafu sali nafla utakavyotaka. Amalan bihadithi Jabir radhiallahu ta'ala anhu, kama alivyosema Jabir katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayyukum khafa an yaquma min akhir al-layli falyutir thumma liyarqud, atakayeogopa kwamba atalala hatoamka usiku basi asali witri mwanzoni. Waman wafaqa biqiyamin min akhir al-layli falyutir min akhirih, na atakayekuwa anajiamini kwamba ataweza kusimama usiku kusali witri mwishoni basi aiakhirishe. Tumefahamu hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ij'alu akhira salatikum bil-layli witra, ifanyeni sala yenu ya mwisho usiku witri, mwisho witri. Lakini Muislamu akiwa amesali witri hakuna kitu kinamkataza kusali, lakini sharti alale kwanza baada ya witri ndiyo aje kusali nafla au qiyamul layli baada hapo. Na sio lazima ukishasali witri mwanzoni uirudie tena. Witri usiku ni mara hii, usiseme nimeisali afu nimesali qiyamul layli uirudie tena. Hapana, witri ni mara moja usiku. Katika makosa wanayoanguka watu wengi, wanaisali witri baada ya qiyamul layli na baada ya isha mara mbili. Usisali mara mbili, witri ni mara moja kwa usiku. Kwa kumalizia, ameulizwa Samahat Sheikh, na swali hili watu wengi sana wanauliza, kuna tofauti gani baina ya qiyamul layli na tahajjud? Hawa wanasema tahajjud, hawa wanasema qiyamul layli. Kuna tofauti yoyote hapa? Na wakati gani hiyo tahajjud inaanza? Samahat Sheikh akasema qiyamul layli huwa tahajjud. Qiyamul layli na tahajjud ni majina mawili ya kitu hiki kimoja. Ukisema tahajjud ni qiyamul layli, ukisema qiyamul layli ni tahajjud. Na zinaanza min muntasaf al-layli, kuanzia nusu ya usiku, ila ma qabla buzugh al-fajr, kabla na inaisha kabla ya kutoka alfajiri. Na wanazuoni wengine wanasema waqila bal huwa min ba'di salati al-isha, baada sala isha mubasharatan, baada kumaliza kusali sala isha tu hapo at-tahajjud inaanza. Wallahu ta'ala a'lam. Kitu cha mwisho ni kuwafundisha dua ambayo inapendeza kuisoma na alikuwa akiisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kiamu yake usiku. Alikuwa anasema nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Allahumma rabbana lakal hamd anta qayyimu as-samawati wal ard wa man fihin, wa lakal hamdu anta nuru as-samawati wal ard wa man fihin, wa lakal hamdu anta maliku as-samawati wal ard wa man fihin, wa lakal hamdu anta al-haqq wa liqa'uka haqqun wa qawluka haqq wal jannatu haqq wan naru haqq wan nabiyyuna haqqun was sa'atu haqq. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lam bihi minni anta al-muqaddimu wa anta al-muakhiru la ilaha illa anta wa la ilaha ghayruk. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, dua hii alikuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku akisimama kusali qiyamul layl. Tujifundishe dua hii, na kama kuna mtu ataweza kuitolesha au kusikia katika muhadhara, katika kaseti akaiandika, itakuwa vizuri, awapatie wenzake faida na yeye mwenyewe thawabu itamrudia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, napenda kuwahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu dhaifu. Kwanza, sisi leo tunafanya upuuzi. Tuanze kumwabudu Allah ibada ya haki. Tuanze kumwabudu Allah ibada ya haki. Tumeona namna gani watu walikuwa hawajui kitanda. Sisi leo tuko tayari kumwambia mme au kumwambia sijui nani, kama hauleti kitanda cha 5 star mimi ninarudi nyumbani. Nyumbani kuandalia 4 star. Kwa hiyo wewe mme, mama ameniambia lazima 5 star. Watu walikuwa hawajui vitanda hivyo. Ni mtu anasema siku moja kuna mtu yeye alikuwa anasali qiyamul layli siku hiyo akasema leo alfajiri bado kidogo kuadhini, hebu nijitupe kidogo hapa. Ilibaki dakika 2 5 sijui 5 sana sana waadhini.
Hebu nijitupe kidogo kitandani nipumzike. Basi akaamka baada ya kutoka jua, akakiona kitanda chake, akasema we, leo contract mimi na wewe mwisho, kitanda mimi na wewe urafiki umekwisha, tunapingurua urafiki mimi na wewe. Alilala chini miaka 40. Ndio, alilala chini miaka 40. Sasa sisi tunatakiwa tujitahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona namna gani watu walikuwa wanaitafuta pepo. Sasa sisi itakuwa vipi hali yetu? Tuamke ndugu zangu Waislamu, tuamke. Kila mmoja siku ya kiyama ataulizwa, mmejua fadhila za qiyamul laili, mmejua namna gani watu walikuwa wanaitafuta pepo ya Allah. Kwa hiyo usingizi na upuuzi wa kulalala uvivu tuache. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا ربنا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك رحيم فارحمنا. اللهم إنك محسن فأحسن إلينا. ارحمنا فوق الأرض وارحمنا تحت الأرض وارحمنا يوم العرض. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، وتجمع بها شملنا، وتلم بها شعثنا، وترد بها الفتن عنا، وتصلح بها ديننا، وتحفظ بها غائبنا، وترفعنا بها درجاتنا يا رب العالمين، وترفع بها شاهدنا، وتزكي بها عملنا، وتبيض بها وجوهنا يا رب العالمين، وتلهمنا بها رشدنا يا رب العالمين، وتعصمنا بها من كل سوء. اللهم أعطنا إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر، ورحمة ننال بها شرف كرامتك في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الفوز عند القضاء، ومنازل الشهداء، وعيش السعداء، والنصر على الأعداء، ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا ننزل بك حاجتنا، وإن ضعف رأينا وقلت حيلتنا وقصر عملنا يا رب العالمين، وافتقرنا إلى رحمتك يا رب العالمين. فنسألك يا كافي الأمور ويا شافي الصدور، كما تجير بين البحور، أن تجيرنا من عذاب النار. اللهم أجرنا من عذاب السعير، اللهم أجرنا من عذاب السعير، اللهم أجرنا من عذاب جهنم، ومن دعوة الثبور، ومن فتنة القبور. اللهم ما قصر عنه رأينا وضعف عنها عملنا، ولن تبلغه نيتنا وأمانينا يا رب العالمين من خير وعدته أحدا من عبادك، أو خير أنت معطيه أحدا من خلقك، فإن ربنا نرغب إليك فيه ونسألك يا رب العالمين، ونسألك ذلك الخير يا رب العالمين. اللهم اجعلنا هادين مهديين، غير ضالين ولا مضلين، حربا لأعدائك وسلما لأوليائك، نحب بحبك من أحبك. اللهم انصر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ميتا كما نصرته وحيا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، واقطع اللهم دابر أعداء دين. Ewe Allah, tunakuomba utuamshe katika wakati ambao wewe unaupenda ya Allah, tukuombe na uzijibu dua zetu ya Rabbi. Ewe Allah, tupe nguvu ya kuamka usiku au kusali kisimamo cha usiku ya Rabbi. Ewe Allah, tunakuomba na hizi ndio dua zetu, na wewe ndio uliosema id'uni astajib lakum. Sasa hizi ndio dua zetu ya Rabbi, mikono yetu inainuka kwako ya Rabbi, tuzijibu dua zetu ya Rabbi, na utujalie tuingie peponi bila hesabu. Allah Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin, waqta Allahumma dabir a'da din, wa la tad'a Allahumma lahum baqiya. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na msitusahau kwa dua zenu njema, hasa mkisimama usiku.